La mwisho la maafisa wa polisi ambao walikuwa katika operesheni ya kurejesha utulivu nchini Haiti limerejea salama nyumbani huku heshima maalum ikitolewa kwa wenzao waliopoteza maisha wakiwa kazini. Maafisa hao walikaribishwa rasmi na mkuu wa polisi Douglas Kanja aliyewapongeza kwa nidhamu na pia kujituma kwao katika ardhi ya kigeni, huku akisema kuwa hakuna kisa hata kimoja cha utovu wa nidhamu kilichomfikia. Amesema maafisa hao waliwajibika vilivyo na hata kuchochea maandamano Haiti, wananchi wa humo wakisema hawakuridhishwa kuondoka kwa maafisa hao. Aidha, Kanja ameelezea kuwa tajriba waliopata itakuwa chachu ya kuimarisha usalama nchini, hasa taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao.
They are happy once again that you have rejoined us back. We are extremely delighted that you are joining us at a moment when we need everybody as we prepare for the upcoming general elections that will be holding next year in our country, whereby each and every police officer will count in ensuring that we have the right environment to allow the people of Kenya exercise their civic duty, a democratic duty to elect their leaders. So you have come back at the right time and we appreciate you. We will be carrying out a debrief. You will be advised on how it is going to be carried out in the coming days. We'll also be carrying out the after-action review. I know you have brought in some very good experiences that you have acquired while you are lettering on the mission that you are carrying out in Haiti. And I must also mention that I am a very, very proud Inspector General because you have not let us down.